Wa Hippo, makao yetu makuu yako Ufaransa, na hapa Tanzania tuko Manyara. Ila mimi nimekaa sana hapa kwenu Dodoma, nina miaka 16 sasa hivi, ila sikubahatika kuja hapa kwenu. Niko St. John, parokia ambayo ni parokia mpya. Kwa hiyo nataka niwashirikishe leo hasa kuhusu sisi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingi hatukuelewa, hata hatujui namna ya kusali. Tunaposali, kinachozidi ni mimi, mimi, mimi. Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha sala zetu ni utu, utu, utu. Umimi ni ubinafsi. Mungu anajua, anatupenda mno, anamjua kila mmoja wetu. Sisi ni watoto wake. Sisi hatutaki kubaguana. Tumezaliwa na huyo mama mmoja. Sisi Wahira tunajua Mungu ni mama. Mimi karibu nifukuzwe kule Ufaransa, niliwaambia Mungu ni mama. Wafaransa walikasirika sana. Baadaye, baada ya wiki moja, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Kwanza akasema niliyoyasema, Mungu ni mama. Waisraeli wamemchukua kama baba kwa sababu ya vita. Mungu wetu ni mama mwenye huruma, mwenye upendo. Mtoto wake hata akinyea kwenye nguo zake, kwenye mapaja yake, anaenda kusafisha. Mama huyu halali kwa ajili yako, kwa sababu anajua thamani yako ni kubwa sana. Alipigika kukutengeneza. Kwa nafikiri ni rahisi tu, anasema kwenye Biblia akamtengeneza mwanadamu, anasema na awe. Sayansi aliyotumia kumtengeneza mwanadamu na ulimwengu kwa ujumla haijawahi tokea. Kumtengeneza mtu figo tu ni bilioni. Sasa kule Ufaransa tulikuwa tunakamatwa, ukikamatwa figo ni bilioni 4. Thamani yako ni kubwa sana. Mama anayekupa hewa. Kuna daktari mmoja kule Benjamin alikuja wa kule kwetu Manyara, hana uwezo wa kupumua, akawekewa oksijeni kwa miezi mitatu. Hela aliyolipa ni kubwa sana. Alipoletewa bili analia kama mtoto, tulifikiri anashindwa kulipa. Yeye ni tajiri mkubwa sana, ana miaka 50. Tukamwambia unashindwa kulipa bwana, unalia. Mtu analia tu, we acha, we acha. Nini? Akatuambia, jamani, toka niumbwe sijamshukuru Mungu kwa ajili ya oxygen. Anasema mimi ni tahira, sijamshukuru Mungu toka niumbwe na miaka 50. Nikipiga hesabu hiyo, hata hela zangu zote, hata mabilioni zangu zote, matrilioni haitoshi kwa miaka 50. Sasa sisi tujiulize, je, sisi sio matahira? Sio wapumbavu? Mimi asubuhi, kila asubuhi napoamka namwambia Mungu, mama, mama, sisi ni matahira wako. Alafu naenda mbele ya nani kabla ya kuomba, mbele ya kioo bafuni, najiita, mimi naitwa Diame, najiita Diame, Wewe unajiita ni padri, tahira mkubwa, unajitukana mara elfu kidogo mpaka utadondoka. Nasema Diame, wewe ni tahira, na kuambia wewe ni tahira, halafu unajiita mimi ni padri, halafu mwalimu wa chuo kikuu. Mpumbavu mkubwa. Unaanza kutetemeka, halafu unaacha. Kila asubuhi sisi lazima tuige. Mimi sijui niligunduaje, mimi kila siku najiita mimi Diame, acha utahira wako. Hasa hasa unajiombea mwenyewe. Mimi nimefika, nilikuwa naombaga kuwa mwalimu wa shule ya msingi, nimefikishwa huku kuwa padri, sijashukuru. Nimefikishwa kuwa profesa, dokta, sijashukuru. Nikagundua kumbe mimi ni tahira. Badala ya kuwaombea na kuwanyanyua wale wa chini maskini, bado tu tunaomba Mungu, naomba kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya shangazi. Tuache utahira. Tusali kwa kuwaombea wale watu wa magharibi ambao ni matahiri wakubwa, watu wa mashariki ambao ni matahira wakubwa. Tuwaombee viongozi wetu ulimwengu mzima. Kama leo tuliwaona wanasema hivi, nani ni mkubwa? Watu wako karibu na Yesu bado hawajabadilika. Nani ni mkubwa? Nani atawekwa kuwa kiongozi? Nani atakuwa nani? Sasa hii uongozi si nani inakuja? Uchaguzi. Kila mmoja anasema nani, nani, nani. Hebu tuache ubinafsi. Kama unataka kuwa kiongozi, uwe kwa ajili ya huduma ya watu, sio kwa ajili ya kuwalamba na kuwafyonza. Watu wamebaki mifupa, sisi vitambi mpaka huko. Tuache utahira. Tumeumbwa kwa ajili ya kujitoa sadaka, hutakwepa. Utakachokusanya kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako, siku ukifa, baada ya siku mbili wametawanywa. Matajiri wangapi ambao mali zao zimetawanywa hawajaoza? Alafu badala ya kuwatunza, kuwalea watoto, mnawatunza watoto. Waleeni watoto wa kina mama. Shukrani yenu kwa Mungu. Mungu amewakabidhi hao watoto wake, sio wa kwenu hao. Watoto wake amewakabidhi kwa sababu huwezi kulipa alichokupa, uhai alionipa. Ukipiga mahesabu yote, jicho huwezi kulipa ni matrilioni, figo mbili ni bilioni 8, utalipa wapi? Vidole, kidole kimoja ni milioni 92. Una vidole 20, hata bado huna shukrani. Ungekuwa mjanja ungeenda kuuza vidole kule nani kusini mwa Afrika, wananunua kwa nunua magari nani shabibi. Figo ukienda Ufaransa unatoa tu figo yako moja, umeshakuwa tajiri mkubwa sana. Lakini bado hatuoni kwamba tumepewa hiyo zawadi. Mmepewa bure, mtoe bure, muwasaidie maskini. Nendeni mkawape maskini. Tumezungukwa na maskini katika Dodoma hii. Wengine ni vilema kule mjini, hawana chakula. Wewe na nywele zako mama, una nywele za 70,000 unapita. Badala ya kuuza hizo nywele ukapata 70,000 ukawapa maskini. Nguo zimejaa ndani ya sanduku, badala ya kwenda kuwapa maskini. Alafu unajiita mimi Mkristo wa kanisa Katoliki. Wewe utakiwa usiwe hapa. Unakuja kufanya nini hapa? Eti nimekuja kumshukuru Mungu na kumsifu na kumtukuza. Kwa Mungu, kumshukuru Mungu na kumtukuza ni kumsaidia maskini.
Maskini tunawapita. Mimi naonaga pale mjini, nafanyaga utafiti na wanafunzi wangu. Wakina mama, samaki wa 20,000 anakula mwenyewe. Nenda pale Chefasini, samaki mkubwa sana, mama yuko hivi. Mama ana kilo sijui 100, 200 au 180, lakini bado anakula wale samaki, nadhani kuwagawia maskini. Alafu nasema mimi Mkristo wa kanisa Katoliki natoa sadaka. Sadaka gani? Wewe unatoa sadaka wewe? Unatudanganya. Ili uweze, ulimwona Yesu alifanyaje? Alimchukua mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni mtakatifu. Hao unaona ni watakatifu, hata macho yao angalia. Macho meupe ya watu wazima yamekuwa mekundu, utafikiri wamefiwa. Utafikiri tumefiwa, kila mmoja mtu, kila siku mtu ni kulia tu, kumbe mambo anayoyatenda hana amani huku. Angalia wajukuu wangu hao walivyo watakatifu, macho meupe kwa katikati ni nyeusi safi na nyeupe, kwa sababu wanaishi katika Bwana. Tubadilike, tusije tunakuja tu kanisani bila kuwapa maskini. Marcelino, Mtakatifu Marcelino alikuwa anaiba kwa kuwapa maskini. Francisco Asisi hivyo hivyo. Martin de Porres alikuwa anaiba ndani ya familia yake, yeye yuko na mama yake, hawana kitu, lakini anaiba anawapa maskini. Nimewaambia wakina mama kule St. John, ibeni mwape maskini, nimechoka, hawaibi. Wakina mama nawaambia ibeni, wapeni maskini, hawaibi. Lakini mzee akirudi amelewa, amepokea kamshahara, usiku anachomoa kwa ajili ya nywele, lakini kwa kuwasaidia maskini hawezi. Badilikeni wakina mama. Ingewezekana kama mimi ningekuwa mama, kwa kuwa vidole vina bei, akilewa na akata kidole kimya kimya na aende kuuza. Asubuhi akisema bwana kidole changu hakipo, namwambia wewe uliporudi bwana nilishangaa umelewa, alafu kidole huna. Ndio hivyo, unaitwa wizi mtakatifu. Muwe wajanja kama nyoka, wapole kama njiwa. Mama unashindwa eti kuiba kwa kumpa maskini unga tu ndani ya nyumba. Kuna unga, kuna kila kitu, unaolea watoto wako, watoto wako usiku moja moja wakae kwa kufunga. Watoto wote ni wa kwetu, ni wa yule Mwenyezi Mungu. Sisi ni watoto wa mama moja. Hao wote ni watoto wake. Sasa unawabagua nini? Wewe umekabidhiwa tu kwa sababu huwezi kumlipa. Unabeba matrilioni ya mtu. Sasa utamlipa saa ngapi? Anakutoboa kwa njia ya watoto. Kristo tumaini letu. Narudia tena, muwe kama Marcelino na Martin de Porres na Francisco Asisi, kumpa Yesu. Marcelino alikuwa na ibaga, ilikuwa kwa mapadri. Anaibaga mikate ya mapadri na divai, anampaga Yesu ambaye yuko juu kule darini, msalaba moja kubwa analishaka. Mapadri siku ya siku wakashangaa, wanaenda kumchungulia jamaa anamlisha Yesu. Msalaba ulianza kula kwa kumpitia Marcelino. Watu wakamshangaa, mapadri walifikiri ni jambazi anaiba divai au anaiba mikate, kumbe anampaga Yesu. Marcelino baadaye akawa mtakatifu mkubwa anayeiba kuwapa maskini. Sasa jifanyeni wajanja, kuleni wenyewe, bebeni vitambi, bebeni tu. Mimi nilishabebaga, nilikuwa na kilo 150, sasa nimeitupa. Kitambi chako kiwe kwa jirani, kiwe kwa maskini. Nendeni Nyerere Square. Leo nitawapa malipizi. Malipizi ya kusema tu Baba Yetu mara mbili, Salamu Maria mara moja, hiyo haitoshi. Naenda kupeleka, kila mmoja anaenda kupeleka ndizi moja kwa kule mwingine atamtafuta, au ataenda kule Vigagoni au kuwatafuta maskini huku. Utahangaika leo, leo adhabu nitakayokupa itakuwa ni kali sana, malipizi nitakayokupa ni kali, ili muwe watakatifu. Watu hapa, mimi ni mama naandaa chakula alafu kama hakuna anayekula. Ekaristi Takatifu ni chakula ambacho Mungu anajitoa sadaka, tunamla. Wewe hutaki kumla, halafu hutaki kuliwa. Yohane ya Francisco Mtakatifu nani, Papa Francisco alisema kila kiumbe kimeumbwa kwa kujitoa sadaka. Huwezi kukwepa sadaka. Ukikwepa kwepa utaanza dakika ya mwisho uzeeni. Tena Mungu anawatumia watoto wako. Mtoto siku kwambia baba utafariki lini? Kwa sababu wewe ulitenda maovu. Anakwambia baba, hivi utafariki lini bwana? Watu umri wako umeshaondoka. Huko unatembea alafu chakula huna, huna chochote, umelambaga, umebeba vitambi vya miaka na miaka, kumbe ungewapa maskini, jioni msalaba ungekuwa mwepesi kidogo. Kristo yule aliyetuumba anataka na sisi tutoe sadaka. Mama yule mbinguni, yeye halali, usingizi hana kwa ajili yako, kwa sababu anakupenda mno, na wewe umunge mkono kwa kuwasaidia maskini. Usitafute ufalme hapa duniani, tutafute ufalme wa kule juu. Twendeni tukawape maskini, twendeni tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa mavuno. Kazi yetu kubwa ni kumshukuru Mungu, na mavuno maana yake tunaenda kumpa Mungu haki zake. Toa zote, Mungu atakurudishia. Wewe ficha ficha, wewe kula mwenyewe, usimpe Mungu, utajutia. Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, kwa hayo machache nafikiri.